Habari ndugu mfuatiliaji, karibu katika kipindi chetu cha uchambuzi, dakika za uchambuzi wa mpira, uchambuzi wa soka ulimwenguni. Leo tunaangalia game ya Juve dhidi ya Inter Milan. Juve akiwa nyumbani, Inter Milan akiwa ugenini. Tunamuona mwamba Inter Milan mpaka sasa anashikilia nafasi ya kwanza na tunaona bado game mbili tu. Ikitoka game hii hapa wanakuja kucheza tu game ya mwisho na kujihakikishia kubeba ubingwa, kwani mpaka sasa hamna timu yoyote ambayo inamkaribia katika pointi. Tunazungumzia pointi, tunamwangalia Inter Milan akiwa na pointi 88 na anayemfuata akiwa na pointi 75 ambaye ni Atalanta. Kwa hiyo tukija kuangalia kwa undani zaidi tunamuona Inter Milan ana advantage sana katika ligi hii ya Italy. Kwa Serie A mpaka saizi tunamuona Inter Milan akiwa na nafasi ya kubeba ubingwa, kubeba ndoo. Sasa leo wanakutana miamba miwili ya Italy, Juventus dhidi ya Inter Milan. Na tukiangalia mara ya mwisho wamekutana Coppa Italy. Coppa Italy walitoka suluhu ya 0-0. Hawakufungana. Kukija kuangalia kiuhalisia game itakuwa ngumu, lakini nafasi nzuri zaidi ipo kwa Inter Milan kwa sababu Inter Milan mpaka sasa kashajihakikishia kubeba ubingwa. Kwa tukija tukiangalia kitu kingine, tukimwangalia Juventus msimu huu kadelay sana. Tunamuona Juventus hayuko vizuri. Juventus sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Juventus saizi tunamuona akiwa nafasi ya 5, akiwa anahangaika hangaika kule chini. Tunamuona tukiona timu zingine kama Atalanta zinasonga mbele ikiwa nafasi ya pili, lakini tunamuona Juve akiwa nafasi ya 5. Kwa hiyo ukija kumwangalia Juve kwa siku ya leo anatafuta kuingia Big Four. Sasa Big Four ataipataje? Ni kwa kupata matokeo mazuri kwa siku ya leo. Kwa hiyo ukija kuangalia game ya leo itakuwa ngumu sana kwa upande wa Inter Milan kwa sababu hawa ni watu ambao wanachuana. Na ukija kuangalia mechi zao za mwishoni ni watu ambao wanakuwa wanavutana, japokuwa Juventus ni timu ambayo huwa inamfunga sana Inter Milan. Lakini sasa tukija kuangalia kwa upande wa kikosi cha Inter Milan kwa sasa hivi ni Inter Milan ambayo ina ushindani sana na ni timu ambayo ina uwezo wa kufanyaje, wa kubadilisha matokeo. Tunaangalia ushambuliaji wao Lukaku, Sanchez na nani Arturo Vidal. Kwa hiyo ukija kuangalia ni timu ambayo ina competition kubwa. Tukija tukiangalia Juventus game ya mwisho anatoka sare, lakini tukiangalia kwenye upande wa ligi game ya mwisho Inter Milan anashinda goli 2-0. Tunamuona Arturo Vidal anaingia ndani, anaingia kambani dakika ya 12. Kwa ukija kuangalia hii game kwa upande wa Juventus sio nyepesi sana kama unavyofikiria, kwa sababu tukija kumwangalia Inter Milan ni timu ambayo mpaka sasa ni tishio pale Italy. Kwa Serie A mpaka sasa hizi tunamuona Inter Milan akiwa anafanya vizuri, lakini tukija tukiangalia Juventus kwa msimu huu haiko vizuri. Waliwekeza nguvu nyingi UEFA, lakini tunaona UEFA wamefanya vibaya na wametolewa. Kwa hiyo tukija tukiangalia game za mwishoni kwa upande wa Juve. Juve game ya mwisho tunamuona anampiga Osasuna nani ngapi? Sassuolo ngapi? Goli 3-1. Ukija kuangalia Juve kama Juve kwa msimu huu sio nzuri. Tunaangalia tena game iliyopita ilikuwa ya tarehe 9 mwezi wa 5. Tukija kuangalia tarehe 9 mwezi wa 5 anapigwa na nani? Na AC Milan. AC Milan anampiga Juventus goli ngapi? Goli 3-0. Ukija kuangalia Juventus kwa msimu huu sio Juve ile ambayo tunaitarajia. Wakiwa Juve ambayo haina mwelekeo. Tunaangalia Juve nafasi ya 5 sio nafasi yake, ni timu ambayo huwa inashika sana hatamu. Kwa hiyo tukija kuangalia kwenye upande wa Inter Milan, Inter Milan yeye amekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri. Tukiangalia mechi iliyopita tu hivi tarehe 12 mwezi wa 5 amempiga AS Roma akimpiga goli 3-1. Kwa ukija kuangalia Inter Milan ni timu ambayo iko vizuri. Tunaangalia nani, Lukaku. Lukaku ni mchezaji ambaye yuko na performance nzuri sana, anapokuwa nyavuni anatikisa, anapokuwa usawa wa goli anakuwa ni mtu ambaye ana maamuzi ya haraka. Na ni hivyo ndio maana tunaangalia kwamba kikosi ambacho kinategemeka kwa upande wa Inter Milan ni kikosi ambacho ni kikubwa sana, ni kikosi ambacho hakitabiriki kama zilivyokuwa kwenye timu zingine. Ukija kuangalia timu ambayo haitegemei mchezaji mmoja mmoja. Tukija kuangalia Juventus ni timu ambayo inamwangalia mtu mmoja, na ndio maana ukija kuangalia asipokuwa Ronaldo kufanya vitu vizuri, basi Panakuwa na shida. Kwa hiyo ukija kuangalia kiuhalisia timu ya Juventus imeathirika sana kwa kutegemea mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana mpaka saizi tunaona wanateteleka. Lakini tukija kuangalia nafasi yao ni ya kugombania Big Four kwa sababu mechi zimebaki mbili, angalau afikishe pointi 78, kwa sababu mpaka saizi ana pointi 72 na akiwa amecheza michezo 30 na ngapi, 36. Kwa hiyo ukija kuangalia game itakuwa tough sana, lakini tunakuja kuangalia advantage bado itabaki kwa Inter Milan, kwa sababu Inter Milan mpaka sasa kashajihakikishia ubingwa na ubingwa upo mikononi mwake mpaka sasa. Kwa hiyo yeye anatimiliza tu, lakini ubabe japokuwa upo kwa Juventus kwa game nyingi zilizopita, miaka mingi iliyopita, lakini msimu huu Juventus haiko vizuri na tunamuona Inter Milan akiwa anajihakikishia ubingwa. Tunamuona Sanchez, tunamuona Arturo Vidal. Kwa ukija kuangalia game iko tafu na game iko pasu kwa pasu. Japokuwa sasa tukija tukaangalia wao kama wao wamekutana hivi karibuni na tunaona draw, pia tunaona game tukija kuangalia Copa Italy tunamuona Juventus akishinda game moja akiwa ugenini. Kukija kuangalia hii game iko tough na tunatarajia kuona game hii itakuwa na goli zaidi ya mbili. Tunaangalia kabisa kwamba wote wanaweza wakafanyaje wakapata goli au mmoja akafanyaje akashinda. Lakini game hii hapa tunampa nafasi kubwa Juventus kushinda kwa sababu Juve hatoingia na mchezo. Tunasema kwamba hatoingia kwa kudelay kama ilivyokuwa mwanzo, japokuwa Juventus mpaka saizi ni timu ambayo haitabiriki, lakini tunazungumzia kwamba kwa performance ya leo, kwa sababu watakuwa wanahitaji Big Four, kwa leo watacheza kwa kujituma sana na kuhitaji matokeo. Tunataka tumuone Cristiano Ronaldo akifanya maajabu zaidi. Tukija tukiangalia Dybala amerudi kwenye form, nadhani tunaweza tukaona kitu kingine. Kwa ukija kuangalia hii game itakuwa tafu na game itakuwa na performance nzuri sana kwa upande zote mbili, na ndio maana tunaweza kusema kwamba hii game itakuwa ni game ambayo haitabiriki. Tunamuona Juventus akiwa na point 72. Kwa hiyo ukija kuangalia hii game tunatarajia tuone mambo mengine, mambo mazuri kwa upande wa Juventus, kwa sababu Juventus inahitaji kupanda Big Four na mambo yaende vizuri, kwa sababu tunaangalia AC Milan akiwa nafasi ya pili akiwa na point 75. Kwa ukija kuangalia hii game inahitajika yeye kama Juve, kocha kama kocha aweke kikosi ambacho kinastahili ili matokeo yaonekane. Tunataka tumuone Cristiano Ronaldo, Dybala akiwa wanawaka. Sasa sijajua kwamba kikosi kitakachopangwa kitakuwa cha aina gani, lakini kama kikosi kitapangwa vizuri basi tunaweza tukaona matokeo mazuri kwa upande wa Juve. Lakini Inter Milan sio timu ya kubeza, na tunazungumza uhalisia, sio timu ya kubeza, matokeo yapo mikononi na tuwezi kuingia na matokeo moja kwa moja kwenye game, lakini tunaweza kuingia na matokeo ya magoli. Kwa matokeo ya magoli yanaweza kawepo, kwa sababu wote watakuwa na uhitaji wa kufanyaje, wa kupata matokeo. Kwa ukija kuangalia ila hii game itakuwa tough sana, na game ambayo itakuwa ina muonekano mzuri, itakuwa na game ambayo itakuwa na competition ya kutosha. Kwa tukija tukiangalia game ni tough, tukija kuangalia game itakuwa wazi kwa sababu watakuwa na magoli mengi na tunatarajia kuona vitu vizuri, udambu udambu utakuwa wa kutosha kwa sababu hii ni dabi, hii ni dabi. Ni dabi ambayo inatikisa sana Italy kwa sababu kwa muonekano wa timu zote mbili ni timu ambazo zenye nini mashindano. Kwa tukija kuangalia kwa Juve game iliyopita alifanyaje? Tunamuona Juve akiwa anapambana, anataka apate matokeo. Tunamuona Dybala anapata goli dhidi ya nani Sassuolo. Kwa hiyo ukija kuangalia hii game itakuwa tough sana. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba kipi kitakachotokea. Tusubiri game ichezwe, afu baada hapo tutakuja tuchambue. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu. Kikubwa wewe endelea kufuatilia channel yetu. Shout out sana.